Tunaongea mambo ya kushukuru Mungu. Tunaongea mambo ya Thanksgiving, Thanksgiving, Thanksgiving. Mpendwa, kuna mambo mengine ningelitaka pia upate kuelewa jambo la kushukuru Mungu. Pia nataka tuende katika kitabu cha Habakkuk chapter number 3 na mstari wa 17. Habakkuk chapter 3 and verse number 17. Maandiko inasema, maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda, taabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye hufanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Oh yes, although the fig tree does not blossom, neither shall fruit be in the vines, the labor of the olive shall fall, and the field shall yield no meat. The flock shall not be cut off from the fold, and there shall be no hand in the store. Yet I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord my God of my salvation. Yeah, the Lord God is my strength, and he will make my feet hinds feet, and he will make me walk upon the high places, in Jesus' mighty name. Mpendwa, nataka nishiriki nawe mambo machache hapa, sababu ingine ya kushukuru Mungu. Jana tulitazama vile mwandishi wa Zaburi alisema ya kwamba ni Bwana alikuwa pamoja na sisi, ni Bwana alituepusha katika mitego, ni Bwana ametupigania 2025, ni Bwana amekuwa msaada wetu 2025, na tunayo sababu ya kushukuru Mungu wa mbinguni. Na leo pia nataka tuwe na sababu ya kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nguvu. May the Lord has given us strength. Bwana ametupatia uweza, Bwana ametupatia nguvu, Bwana ametia nguvu maisha yetu, Bwana ametia nguvu. Maandiko inasema amefanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. And I want us to look at a few things here, my brothers and sisters, mahali pote mlipo. Katika mstari wa 17, huyu ni mwandishi nabii huyu ambaye anaitwa Habakkuk. Kumbuka ya kwamba Habakkuk aliona maono ya vile ambavyo Israeli ingelivamiwa, kiasi kwamba alikuwa anauliza Mungu maswali. Namuuliza, kweli Mungu, hata kama sisi tumefanya dhambi, wale ambao unaleta wa kututesa ni wamefanya dhambi zaidi sana kuliko sisi, wamekuwa wabaya kuliko sisi. Kwa nini utumie watu waovu kuliko sisi ili kwamba uweze kutupatia discipline? Na Mungu alizidi kuongea na Habakkuk na akamzungumzia mambo mengi ya kwamba Habakkuk, hii ni fimbo yangu kwa sababu ya uasi ulio katika taifa la Israeli. Na maandiko inasema ya kwamba baada ya Habakuku kuona yote ambayo yalikuwa yatendeke, baada ya Habakuku kuona yote ambayo yalikuwa yamepangwa kinyume na taifa la Israeli, baada ya Habakuku kuona yote ambayo Mungu alikusudia kuyafanya, Habakkuk aliimba wimbo huu ambao ningelitaka tutazame mchana wa leo, mpendwa msikilizaji. And I pray in the name of Jesus, oh God, let the entrance of this one bring light unto my listeners today. In the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God, I pray that this one will enter my listeners today, ya kwamba wasikilizaji wote wanaonisikia, wacha hili neno likajenga imani yao, wacha hili neno Baba likawabariki na kuwabadilisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Uinuliwe Mwokozi na utukuzwe, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Habakkuk ametazama, ameona disaster ambayo inakuja kutendekea Israeli. Habakkuk ametazama, akaona vile Wababiloni wanakuja kuangamiza taifa la Israeli. Habakkuk ametazama, akaona yale mambo ambayo ni mazito yanakuja kutendeka, lakini katikati ya yote Mungu anayo sababu ya kushukuru Mungu. Leo nataka nikuambie mpendwa, ama tutazame kulingana na maneno haya, ni nini inaweza kufanya tushukuru Mungu ingawa kuna mambo mazito tumeyapitia? Ni nini inaweza kufanya tushukuru Mungu ingawaje mambo yote haikuenda vile tulikuwa tunatarajia? Ni nini inaweza kufanya tushukuru Mungu ingawaje tumepitia katika moto na katika maji mengi? Ni nini Inaweza kutufanya tushukuru Mungu ingawaje mambo haijakuwa rahisi. Tunaweza wimbo ambao mwimbaji aliimba na tukaimba ya kwamba haijawa rahisi kufika mahali hapa, na kuna watu ambao najua nazungumzia leo wanaoniambia, "Pastor, haijawa rahisi, haijakuwa rahisi mimi kumaliza 2025, haijakuwa rahisi mimi kufika mahali ambapo nimefika, haijakuwa rahisi, nimepita mambo makubwa na mazito." Habakkuk anasema ya kwamba kweli ni kweli mitini haikuchanua. Najua kuna mtu ananiambia, "Askofu, mitini yangu haikuchanua. Oh, mitini yangu haikuzaa matunda vizuri. Kuna mambo ambayo haikuenda kabisa vile nilivyoyatarajia." Anasema taabu ya mizeituni, nimetaabikia mizeituni yangu, lakini mwaka wa 2025 taabu yangu ya mizeituni imekuwa ni bure. Hata kundi langu nilitarajia kondoo wangu waongezeke zaidi ya hii, nilitarajia ng'ombe zangu watakuwa zaidi ya hawa. Maandiko inasema ya kwamba walakini nitamfurahia Bwana. Hapa ndio nataka tutazame mpendwa, ya kwamba anasema lakini nitamfurahia Bwana, lakini nitamfurahia Bwana. Sijui ni watu wangapi wanaweza kusema, "Pastor, kuna mambo nilitaka kufanya sikuweza, lakini nitamfurahia Bwana." Leo nataka nikupatie sababu ya kumfurahia Bwana, ingawaje kuna matumaini ulikuwa nayo haikutendeka, lakini uwe na sababu ya kumfurahia Mungu wa mbinguni. Maandiko inasema mwandishi huyu akaimba wimbo huu akasema ya kwamba lakini katikati ya haya yote mimi nitamfurahia Bwana. Katikati ya mambo yote ambayo ninaona kuna mengine haikuenda vizuri, lakini katikati ya mambo haya yote mimi nitamwimbia Bwana wimbo mpya, mimi nitamshangilia Bwana. Siku moja mtu anaitwa Yeremia ameitwa na Mungu, na Mungu akamwambia Yeremia, "Wewe Yeremia, nitakufanya kama ukuta wa chuma, wanaopigana na wewe hawatakuweza." Na Mungu akamzungumzia Yeremia sana, na maandiko inaniambia mchana wa leo ya kwamba Yeremia kuna siku alienda akajikuta kwenye shimo, yaani mambo ambayo hakutarajia ikafanyika. Najua kuna mtu ambaye ananiambia, "Pastor, 2025 kuna mambo ambayo sikutarajia lakini yalitokea." Pendo, nataka nikuambie ya kwamba hata Yeremia hakuwa anajua kuna siku moja atashikwa awekwe ndani ya shimo. Hakuwa anajua kuna siku ambayo nabii wa uongo atatabiri kinyume na kile Yeremia amesema, na Yeremia akapigwa akawekwa jela. Kuna mambo yasiyotarajiwa lakini hutokea katika maisha yetu. Kuna mambo hatukupangia Januari, lakini pia ilitokea. Kule kwetu kuna mti, yaani kuna mmea fulani ambao huo mmea hauna mizizi, huo mmea hauna mizizi yoyote, utauona umemea juu ya miti mingine. Kwa lugha yetu inaitwa shinda, tunaitanga mti wa shinda, yaani ni mmea wa shinda, haukupandwa na mtu, haukupandishwa kwa mti na mtu, vile ambavyo unamea juu ya miti mingine ndio sielewi. Na mpendo, kuna mambo ambayo huu mti ukimea ukikua, haukuwa unatarajia ya kwamba siku moja kuna mmea mwingine utakuja na ujiweke starehe huko juu yake, ukule chakula chake. Yani huu mmea yeye hana mizizi ya kujitafutia chakula, itakula chakula ya mti mwingine. Mpendwa, nataka unisikie ya kwamba kuna mambo mwaka wa 2025 yalitokea ambayo haukutarajia. Kuna vitu zilitokea haukuzitarajia. Kuna mahali ulijikuta haukutarajia ya kwamba kuna siku moja munaweza kuwa na shida ambayo umeona 2025 haikuwa kwa mpango wako, lakini mwandishi wa hii maandiko anasema ya kwamba Habakuka mtu wa Mungu anasema ya kwamba lakini kando na hayo yote yaliyotokea bila mimi kutarajia, kando na hayo yote yaliyojileta bila mimi kutarajia, akasema bado nitamfurahia Bwana. Ni kwa nini Habakuka atamfurahia Bwana? Na kuna mambo ilitokea Habakuku hakuwa anafikiria, Habakuku hakuwa anangojea. Kama yule Habakuku wa siku zangu leo, upende kukuambia mpendwa, Habakuku alitabiri siku zake na akaandika aliyoandika, ili mimi nabii wako siku ya leo niyatumie, maana Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Neno lake ni la Alfa na Omega, lilivyokuwa hapo mwanzo ndivyo litakavyokuwa hata mwisho. Anasema lakini katikati ya yote nitamshangilia Bwana. Kuna Mtu naambia mpendwa, siku ya leo mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Kuna mambo haukutarajia lakini imetokea. Mshangilie Bwana. Ni kwa nini Habakuka anasema bado katika haya yote mimi nitamshangilia Bwana? Ni kwa sababu ya mstari wa 19, kile ambacho ameandika verse 19 ndicho nataka tuangalie katika ibada ya siku ya leo. Oh my Father, my God, kumbe kuna mambo ilitokea ambayo mimi sikutarajia. Oh my Father, my God, kuna mambo ilitokea 2025 haikuwa katika mpango wangu. Habakkuk alipitia hapo mpendwa, na nataka nikuambie watu wengi hupitia hapo, watu wengi huona ulioyaona. Maandiko inasema ya kwamba mateso tunayoyapitia ndugu zetu dunia nzima pia wanayapitia. Kuna mambo tunayaona hatukuwa tunayatarajia. Kuna mambo imetokea kwa jamii zetu hatukuwa tunayatarajia. Kuna mambo imetokea kwa ndugu zetu hatukuwa tunayatarajia. Kuna mambo imetokea kwa dada zetu hatukuwa tunayatarajia. Oh my Father, my God, kuna mambo imetokea katika biashara zetu ambazo hatukuwa tunatarajia. Habakkuk aliimba wimbo huu akasema ya kwamba lakini katika hayo yote mimi nitamshangilia Bwana, katika hayo yote mimi nitalitukuza jina lake Bwana. Pendwa, walioimba Zaburi, unaposoma Zaburi za Daudi nyingi aliandikia kule kichakani, nyingi aliandikia kule msituni akiwa anakimbizwa na Saul, ndiye anaandika Zaburi ya 23 anasema Bwana ni mchungaji wangu, my Father, my God, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana amekuwa pamoja na mimi, amenilaza kando ya mito mitulivu, amenilaza kwenye majani mabichi. Anasema mwisho pale ya kwamba Bwana huandaa meza mbele ya watesi wangu. Yani si kwamba sijakutana na maadui, yani si kwamba sijakutana na mambo mazito, lakini katikati ya maadui zangu Bwana aliniandalia meza. Oh my Father, my God, kuna vitu zilitokea, lakini Bwana aliniandalia meza. Pendwa, tazama maisha ya Yusufu. Yusufu hakuwa anatarajia kuna siku ya kujikuta jela. Yusufu hakuwa anatarajia ya kwamba kuna siku ya kukuta amewekwa jela kwa miaka, kwa makosa ambayo hakufanya, lakini alijikuta jela. Maandiko inasema hata baada ya yote Yusufu aliwasamehe ndugu zake. Aliyapitia mazito, aliyaona mambo hakuwa anatarajia. Yeye alikuwa ameota ndoto na akaona nyota zikimuinamia, jua na mwezi zikiinama mbele zake, na alijua ya kwamba hii ni kusema siku moja ndugu zangu na baba yangu na mama yangu watainama mbele zangu. Maandiko inasema ya kwamba kuna mambo ilitokea Yusufu hakuwa anayatarajia. Pendwa, ninapenda kuita the evil day ambayo tumeambiwa in Ephesians chapter 6 ya kwamba in the evil day you shall stand. Kuna siku itwayo siku ya uovu. Ndio maana tuliambiwa tujifunge mshipi na tuwe na silaha za Bwana, tuwe na silaha za Bwana, tuwe na neno la Bwana kwa sababu ya siku ya uovu. Na kuna mtu ambaye nataka kutia moyo siku ya leo, usivunjike moyo kwa sababu ya siku ya uovu. Usivunjike moyo kwa sababu ya siku ya uovu. Inatokea watu, ilitokea Pita siku moja akiambia Yesu ya kwamba mimi Yesu nitatembea na wewe, hata kama nikufa nitakufa na wewe. Lakini siku ya uovu ilitokea, Pita akatishiwa maisha, akamkana Yesu. Nataka nikuambie mpendwa, kuna siku itwayo siku ya uovu, na wengi wameiona 2025, ile siku ambayo ulipanga mipango yako na ukaweka pesa za kufanikiwa na kufanya biashara, lakini mama yako akagonjeka, na kama mwana haungetazama uone mama yako akiteseka, zile pesa ulisave ulichukua zote ukampatia haende hospitali. Inaitangwa siku ya uovu, ya kwamba mpendo, kuna siku ambayo ulipanga vile utaanza kujenga nyumba, lakini wakati ulianza kujenga nyumba ndio mambo ilitokea nyumbani.
Na ikawa huwezi lipia ndugu yako school fees, ukasema mimi siwezi kaa na ndugu yangu akiwa nyumbani, heri nyumba yangu ikae, lakini nipeleke kijana huyu shule. Yani mipango yako ikapanguka, kile ambacho ulikuwa umepanga kikapanguka. Pendo inaitangwa siku ya uovu. Shetani hupenda kutuvunja moyo, shetani hupenda kuleta mambo katika maisha yetu ili kwamba tukaulize, kwani Mungu anisikii? Ili kwamba tukawe na mashaka. Kumbuka ya kwamba ili shetani amshinde Adam na Hawa kule shambani, aliwaweka mashaka. Maswali ambayo aliuliza Eva, maswali ambayo anauliza Eva ni kwamba kama Mungu anawapenda, mbona basi amewazuia kula mti mmoja wa matunda haya? Akaanza kuwapatia story ni kwamba Mungu anaogopa mfanane na yeye. Watu wakaanguka kwenye majaribu. Mimi nashukuru Mungu mchana wa leo ya kwamba kuna watu ambao katika siku ya uovu hawakuanguka. Habakkuk anasema katika mstari wa 9, Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. I come to give God the glory today, ya kwamba katika siku za uovu kuna watu walipata nguvu katika Bwana. Kuna watu ambao Bwana alitia nguvu. Kuna watu ambao Mungu alitia nguvu. Kuna watu walipata nguvu katika Bwana. In 1 Samuel chapter 31, watu wanasema, Daudi, ulituambia twende tukapigane vita. Sasa angalia maadui zetu wamekuja wakachukua wake zetu, wamekuja wakachukua watoto wetu, wamechukua mifugo yetu, wameenda nayo. Na watu wakalia, machozi ikaisha, wakasema hata we Daudi tutakupiga mawe. But the Bible tells me Daudi alipata nguvu katika Bwana. Ninachoshukuru Mungu siku ya leo sio kwamba haujapitia mambo magumu, lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu ulipata nguvu katika Bwana. Ni kwa sababu ulijipatia nguvu katika Bwana wa majeshi. Watu waliposema unaisha, ulijipatia nguvu katika Bwana. Hali zote zilizokugeuka, ulijipatia nguvu katika Bwana. Mambo yalipokuwa mazito, ulijipatia nguvu katika Bwana. Leo niko hapa Jehova, nishukuru kwa ajili ya wasikilizaji wangu walionisikiliza 2025. Nimepigiwa simu nyingi kutoka mbali. Ninashukuru Bwana kwa sababu ya yule ndugu ambaye aliambiwa mama yake ni mgonjwa, akanipigia simu, na jana amenipigia simu tena akiniambia, Pastor, tuliomba na wewe, mama yangu alikuwa anaenda hospitali, kufanyiwa operation, na jana akanipigia simu akaniambia, askofu, ninashukuru ya kwamba mama yangu yuko salama, mama yangu yuko mzima. Oh my Father, my God, sio kwamba yule ndugu hakupitia mambo mazito, aliyaona mazito, lakini akakuamini Mungu wangu. Aliona mazito mbele yake, aliona mama yake akienda chini kwa ugonjwa, lakini akasikia nikihubiri na akawa na imani ya kwamba inawezekana mama yake akapona, inawezekana mama yake atoke hospitali akiwa mzima. Leo nakushukuru Bwana kwa sababu ya wasikilizaji wangu ambao mwaka wa 2025 walijitia nguvu katika Bwana, walisukumwa kufika mwisho, lakini Bwana wakajitia nguvu ndani yako. Wengine waliachiwa watoto wawalee peke yao, wangelikunywa sumu na wapee watoto hao sumu, lakini badala ya hiyo walisikia sauti yangu, wakajitia nguvu katika Bwana, wakaona kuna matumaini ya kuishi tena. Mungu wangu, siku ya leo nimekuja nikushukuru Bwana kwa ajili ya yule msikilizaji aliyeniambia mazito aliyoyapitia, karibu akate tamaa, lakini akasikia sauti yangu kwenye redio akasema, bado nitaishi, bado nitaendelea. Leo Bwana niko hapa nikushukuru Mungu wangu kwa ajili ya yule mama ambaye alivunjwa moyo na aliyempenda akasema, mimi sina matumaini tena. Aliyeniita rafiki ameniita adui, aliyeniambia atanisaidia amenirusha nje. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya yule mama ambaye siku moja akanipigia simu.
Akiniambia, "Pasta, nimefungiwa nje ya nyumba yangu na sijui mahali nitaenda." Lakini my God, nakushukuru ya kwamba yule mama hakuvunjika moyo, yule mama hakukata tamaa, yule mama hakujiuzuru. Baba yangu, pokea shukurani siku ya leo kwa ajili ya wasikilizaji wangu wengi ambao wamesikia sauti yangu 2025, hawakuvunjika moyo, waliendelea kusimama, waliendelea kusema Yesu ni Bwana, waliendelea kusema tutasonga mbele. Oh, tuliungana na Habakuka kusema ya kwamba katika Bwana tunapata nguvu. Daudi watu walipomwambia ya kwamba watampiga mawe, maandiko inasema Daudi alijitia moyo katika Bwana. Daudi alijitia moyo katika Bwana. Daudi alijitia moyo katika Bwana. Kuna watu, Mungu wangu, mwaka huu wamejitia moyo katika Bwana. Mahali walingojea kupata msaada, msaada haukuja. Hey, my Father, my God, kuna yule alibeba mafoma ya kupeleka apewe bursary. Alipofika kule akaambiwa, "Wewe acha fomu yako hapa, utapewa bursary." Term ikaanza ikaisha, hakupata bursary yoyote. Yaani mwaka ukaanza ukaisha, hakupata bursary yoyote. Ameng'ang'ana, lakini mtoto amemaliza form 4. Glory be to your name, oh my God. Oh, glory be to your name, my Father. Ingawaje amepitia mambo mazito, ingawaje alinyimwa bursary, ingawaje fomu yake ilichukuliwa ikawekwa chini ya zingine, mimi Mungu nakushukuru ya kwamba pamoja na hayo yote watoto wamesoma, pamoja na hayo yote mwaka umeisha vyema, pamoja na hayo yote mtoto amemaliza shule, pamoja na hayo yote mwaka umeisha vizuri. Baba, ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya wale ambao walipata nguvu ndani yako 2025. Glory be to God. Watu waliwazimia simu, lakini wakapata nguvu ndani yako Mungu wangu. Wengine waliambiwa, "Ngoja kidogo nitakupigia." Hiyo story ikaishia hapo. Wengine walipewa appointment, ile siku walienda kuona wakubwa wakakuta hata hawako. My Father, my God. Wengine walizuiliwa kwa milango, walikuwa wamejitia moyo, hata wamesoma maandiko ya yule mama aliyegusa vazi la Yesu na akapona. Alipambana akaguza vazi la Yesu. Kuna mtu mwaka huu alitoka kwa nyumba yake, amesoma hiyo maandiko, anasema leo nitasukumana, nitaonana na mkubwa fulani, nitahakikisha nimemuona. Lakini alipofika kule akaambiwa haiwezekani, akapambana, akaambiwa haiwezekani, akakumbuka ile maandiko alisoma ya yule mama aliyesukumana mpaka akaguza Yesu, bado haikufanyika. Mungu wangu, mimi nakushukuru, ingawaje hakupata msaada mahali alikuwa anatarajia, aliingiwa na roho ya Mordekai ambaye aliangalia Esther akamwambia Esther, "Usipotusaidia sikusema hatutasaidika. Usipotusaidia Esther, sikusema hatutasaidika. Usipotusaidia." Mordekai anatumana, anaambia Esther, "Esther, sikia, sikusema ya kwamba ukikataa kutusaidia hatutapata msaada." Akamwambia Esther, "Sikia, usipotusaidia msaada wetu utatoka mahali pengine." Na kuna watu nazungumzia siku ya leo wamepata msaada mahali pengine, mahali ulitarajia, customers uliofikiria watakusaidia 2025 walichukuliwa Januari wakaanza kwenda kwingine. Customers uliowategemea mwaka wa 2024 walikuhama 2025. But I want to thank God ya kwamba katika mambo yote ulijitia moyo katika Bwana. Mungu wangu, pokea shukurani kwa sababu huyu dada hakufunga biashara yake, ingawaje kuna watu walimuongea vibaya na customers wengine wakapotea. Huyu dada alijipatia moyo ndani yako Bwana. Alikuwa anaenda sokoni, anauliza, "Mbona vitu zangu hazinunuliwi?" Kumbe kuna watu wamemsengenya, kumbe kuna watu wamemnyang'anya customers. But I want to thank you, my God, ya kwamba huyu dada hakukata tamaa, ya kwamba huyu dada hakujiuzuru, ya kwamba huyu dada hakukata tamaa, Hakuamua kwenda kwa shetani, aliamua kukusimamia Mungu wangu. I came to give the glory to God kwa sababu ya huyu mmoja ambaye amepepetwa na shetani, kama Peter alivyoambiwa na Yesu ya kwamba nimesikia shetani akiomba awapepete kama ngano. Kuna huyu aliyepepetwa Mungu wangu, kuna huyu biashara yake ilipepetwa, jamii yake ilipepetwa, uhusiano wake ukapepetwa, lakini katikati ya yote yeye hakujiuzuru, aliendelea kukutumainia Mungu wangu. Hey, tunawimba wimbo pamoja na Habakuku wa kusema ya kwamba ingawaje mitini ilikosa chakula, ingawaje kule kwenye kundi tulikuta ya kwamba hakuna ng'ombe wala kondoo, ingawaje tulikuta ya kwamba kuna mambo haikuenda vizuri, bado tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Na leo sababu tunayeshukuru Mungu ni kwa maandiko ambayo Habakkuk aliandika akasema ya kwamba nashukuru Yehova Bwana wa nguvu zangu, ya kwamba kuna mahali ambapo nilitoa nguvu mpya, nilikuwa wa kujiuzuru, lakini Bwana akawa nguvu zangu. Nilikuwa wa kukata tamaa, lakini Bwana akawa nguvu zangu. Na akasema yeye alifanya miguu yangu ikawa kama miguu ya kunguru, ikawa miguu ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, miguu ilitiwa nguvu ya kutembea wakati ambapo ulisikia ni kana kwamba unafika mwisho, Bwana akakuambia unaweza kusonga tena. Hey, my Father, my God, ninakushukuru kwa huyu msikilizaji ambaye tulipofika mwezi wa April alisikia kama atajiuzuru, lakini miguu yake ikatiwa nguvu, akazidi kusonga mbele, akazidi kuendelea. Si ndiye huyu Elijah anaenda kule kichakani, anajificha kwenye pango, anasema mimi nataka kufa. Anaambia Mungu, mimi nataka kufa. Mungu anamuuliza Elijah, what are you doing here? Elijah anamwambia Bwana, mimi ninataka kufa, nimefanya yote, manabii wengine wameuawa, mimi ndio niliyebaki, hata mimi nataka kufa. Mungu akamwambia Elijah, haukufi saa hii. Akampatia mkate, malaika akampatia Elijah mkate, akamwambia kula na unywe, kwa sababu una safari ndefu iliyo mbele yako Elijah. Nashukuru Mungu kwa huyu ambaye alisikia ndani yake ya kwamba mimi sitakufa, kuna safari iliyo mbele yangu ya kwamba mimi sitajiuzuru, kuna safari iliyo mbele yangu ya kwamba mimi sitakata tamaa, kuna safari iliyo mbele yangu. I give praise to my God kwa sababu ya akina Habakkuk ambao wanasema, pastor, sio kwamba sikuona mazito, ni miguu yangu ilitiwa nguvu. Hata kama uliona nikitembea kwa soko, hata kama uliona nikitembea town, nilikuwa mbali sana, lakini Bwana amenitia nguvu 2025. Kuna siku niliamka nikiwa na mawazo mengi, lakini Bwana akanitia nguvu. Kuna siku niliamka nikiwaza mabaya, lakini Bwana akanitia nguvu. Kuna siku niliamka nikisikia kuacha huduma, lakini Bwana akanitia nguvu. Kuna siku niliamka nikisikia kukunja virago niende, lakini Bwana akanitia nguvu. Nikaipitia kwenye huo moto, miguu yangu ikawa kama ya kurungu. Bwana akanipandisha kwenye milima. Niko hapa nishukuru Bwana siku ya leo kwa huyu ambaye anasema, pastor, nilikuwa karibu nifunge kanisa hii na niende. Oh my Father, my God, washirika niliowaangalia, tuliotembea na wao waliniacha 2025, nikasikia kama naweza achana nayo. Nashukuru Mungu mtumishi wa Bwana kwa sababu katikati ya yote Bwana alikutia nguvu, Bwana alikuwezesha my sister, Mungu alikutia nguvu dada yangu, ukaanza kupanda milima. Ninashukuru Jehova ya kwamba kuna milima ambayo Bwana alituacha, alitushika mkono. Bwana ametembea pamoja nasi. Yeye ndiye nguvu zetu, yeye ndiye uweza wetu, yeye ndiye msaada.
Wetu. Bwana amekuwa upande wetu, Bwana amekuwa msaada wetu. Msaada wetu umetoka juu milimani. Kuna watu wananiambia, "Pasta, mimi mwaka huu karibu nijiuzuru, lakini wakati tulikuwa karibu kulala njaa, yani mgeni tu alipitia hapo akatuachia unga, hatukuwa tunamtarajia, lakini alitumwa tu na Bwana. Nashukuru sikukata tamaa." Kuna watu tunapomalizia mwaka wa 2025 utaimba wimbo mpya wa kusema, "Ninashukuru ya kwamba sikukata tamaa." Kuna mtu tunapoingia 2026 utaimba wimbo wa kusema, "Ninashukuru ya kwamba sikukata tamaa." In the mighty name of Jesus Christ, ninashukuru Jehova, sikukata tamaa. Ninaliinua jina lako Bwana, maana sikukata tamaa. Pendo, nataka uelewe, tunapoenda kumalizia 2025 kuna watu macho inafunguka, uone mahali unaelekea 2026. Leo nimetoka kwa mkutano wa vijana kule kanisani kuwazungumzia juu ya maono. Pendo, nataka uenielewe ya kwamba maono yako haitegemei hali yako ya leo. Ndiyo nataka nikuambie ya kwamba maono yako haitegemei hali yako ya leo. Unaweza kuwa mahali pazito, lakini maono yako ni makubwa. Ndiyo maana Ezekiel aliandika kitabu cha Ezekiel chapter number 1 akasema, "Nilipokaa katikati ya watumwa tukiwa kule kando ya mto Kebara, niliona maono ya Bwana." Yani mto Kebara na umateka tuliokuwa ndani yake, tumetekwa mateka ndio, na tumepelekwa Babiloni ndio, lakini Babiloni haikunizuia kuona maono ya Bwana. Pendwa, in your situation today you can see your 2026. In your situation today you can see your 2027. In your situation today you can see your 2028. Naja nikutangazie mpendwa, mchana wa leo, macho yako yafunguke, uone mahali Mungu anakupeleka. Kabla Ibrahimu hajapata mtoto wa kwanza, Mungu alimwambia Ibrahimu, "Toka nje Ibrahimu, hesabu nyota ambazo ziko kwa anga." Na maandiko inasema Ibrahimu alimwambia, "Hii haiwezekani." Mungu akamwambia, "Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa." Huyu ni mzee anakaribia 80, lakini Mungu anamwambia, "Hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa." Kuna mtu nazungumzia siku ya leo, kutoka mahali ulipo unaweza kuona mbali, unaweza kuona mbele. Mungu anamwambia Ibrahimu, "Tazama kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. The far you see, I will give you that land." Pendo, nisikie siku ya leo, usikubali, nasema usikubali hali yako ya leo idictate mahali unaelekea. Don't allow your current situation to dictate your tomorrow. Have a vision. Unaweza kuona. Mungu afungue macho yako. Yule kijana wa Elisha, maandiko inasema anaambia Elisha, "Mtu wa Mungu, tumezungukwa, mtu wa Mungu, tumezungukwa, wanajeshi wa Ahabu wametuzunguka." Na Elisha aliomba ombi akasema, "E Bwana, ninaomba fungua huyu kijana macho apate kuona wanajeshi walio pamoja nasi." Maandiko inasema macho ya yule kijana ikafunguliwa, akaona mafarasi ya moto, wanajeshi wako kule wamezunguka Elisha. Kuna mtu naombea siku ya leo, macho yako yafunguke, usikubaliane na hali iliyo leo, usikubaliane na vitu zilizo leo, usikubaliane na vile kulivyo leo. Hey, useme huu ndio itakuwa mwisho wangu, eti hauna pesa ya Christmas, eti hauna pesa ya kusafiri kwenda nyumbani, sasa unasikia kukata tamaa. Nimekuja nikuambie mpendwa, let your situation not dictate your destiny. I say let your situation not dictate your destiny. Joseph alikataa kukubaliana na hali. Wafungwa wengine walikuwa kule jela, na anakuja anaambiwa, "Tutafsirie hii ndoto, tumeota hii ndoto." Hata ingawa Yusufu ako kwa jela, bado karama yake inafanya kazi, bado anaona mfungwa akiwa ameachiliwa, anamwambia, "Ukifika kule unikumbuke pia na mimi pia niweze kuachiliwa." Kuna mtu naombea siku ya leo ya kwamba hali unayopitia leo isiwe ndio itadiktata mahali ambapo unaelekea. Na ndio maana Habakuka akasema, "Ingawaje sitakuta mitini, ingawaje mitini itanyauka, ingawaje haitatoa mazao, bado niko na Bwana, Bado niko na Jehova anitiaye nguvu. Leo ninashukuru Mungu kwa sababu ya kutia watu nguvu. Oh, haleluya! Wangelijiuzuru lakini wakati wa nguvu, wangekata tamaa lakini wakati wa nguvu. Anasema ingawaje nitakuta kundi aliko, bado nitamuhimidi Mungu wangu kwa sababu alinitia nguvu. Kuna watu milima ilikataa kuondoka, lakini Bwana kama Habakuka akawatia nguvu ya kupanda hiyo milima. Oh, haleluya, haleluya! Kuna watu ambao milima ilikataa kuondoka, lakini haikuwazuia kuendelea. Hallelujah to the Lamb of God. Haikuwazuia kuendelea. Kuna watu walitazama Jordana, wakaitazama, wakangojea ipasuke, haikupasuka, lakini wakaamua kuingiza miguu ndani ya Jordana. Walipoingiza miguu ndani ya Jordana, ndio Jordan ilipeana nafasi. Hey, my Father, my God, kuna watu waliomba ili kwamba wasipitie mambo mazito kama Yesu alivyoomba. Siku moja alifika mahali akaona hii mambo inakuwa mazito, akaanza kuomba, e Bwana, e Baba yangu, ninakuomba uniondolee kikombe hiki Bwana, niondolee kikombe hiki. Lakini kikombe hakikuondolewa. Yesu akasema, na mapenzi yako yatendeke. Ni kwa sababu gani? Waibrania 12 inatuambia ya kwamba Yesu alitazama furaha iliyo mbele yake. Yesu alitazama furaha iliyo mbele yake. Yesu alitazama furaha iliyokuwa mbele yake, akaudharau msalaba, akadharau msalaba ule, akasema ingawaje niko kwa msalaba leo, bado ninajua kuna mahali naelekea. Yesu alitazama ule msalaba, akaudharau, akadharau msalaba, kwa sababu kuna mahali aliona, kuna matumaini aliona, kuna mambo mema aliona, kuna mambo mazuri aliona, akadharau msalaba. Pendo, na shukuru Mungu ya kwamba ingawaje katika msalaba ulipitia hayo yote, Mungu alikupatia nguvu, akatia miguu yako nguvu kama ya kulungu. Hey, my Father, my God, akatia miguu yetu nguvu. Ndio sisi hawa tunamalizia 2025. Sisi ndio hawa tuliobarikiwa na Bwana, sisi ndio hawa tuliobarikiwa na Jehova, sisi ndio hawa tuliouona mkono wa Bwana. Mimi na wasikilizaji wangu, sisi ndio hawa tulioona baraka za Bwana, sisi ndio hawa tulioona neema ya Bwana, sisi ndio hawa tulishuhudia baraka za Bwana, tulipita kwenye maji na tukapita kwenye moto. Sisi ndio hawa tunasimama kushuhudia neema yake Bwana. Yesu akasema, Bwana, ondoa hiki kikombe, lakini maandiko inasema akasema, mapenzi yako Bwana itendeke. Yesu alijua baada ya hicho kikombe kuna maisha mazuri, kuna kukaa na Mungu mbinguni baada ya hiki kikombe. Oh my Father, my God, baada ya hiki kikombe kuna neema kubwa nitaona baada ya hiki kikombe. Oh my Father, kuna utukufu mpya. Kuna mtu naongea siku ya leo ya kwamba tazama kule tuendapo, mpendwa, miguu yako ipate nguvu ya kupanda kila mlima, miguu yako ipate nguvu. 2026 will be better than 2025. Miguu yako ipate nguvu, my sister, miguu yako ipate nguvu, my brother. It gonna be better. I feel like prophesying. It gonna be better in the mighty name of Jesus Christ. Nakataa kukwama hapa. My tomorrow is better than my yesterday in the mighty name of Jesus. Mungu akaambia Waisraeli, mahali ambapo ninawapeleka ni bora kuliko mahali ninawatoa, maana kule ambapo mmetoka mlikuwa mkiweka maji kwa mashamba kwa kutumia miguu yenu, lakini kule niwapelekao, ile nchi ninaowapeleka, hamtahitaji kupampu maji ili kwamba mashamba iwe na maji, bali nitawapatia rutuba nzuri kule tuendapo. Mpendwa, it gonna be better. Maandiko inasema Bwana ametuwazia mema, mawazo yake juu yetu ni mawazo yaliyo mema. Kule tuendapo, our future is better. Nashukuru Mungu, maana hata mambo mengine uliyapitia mwaka wa 2025 yamekufanya kuwa na akili nzuri zaidi, yamekufanya kuwa sharper than you were at the beginning, yamekuelimisha, yamekufundisha.
Lesson ambayo hauwezi kurudia tena. Thank God for the lessons we have learned in 2025. Thank God for the lessons we have learned. Some through the hard way, but we learned our lessons. Some through tough situations, but we have learned our lessons. Thank God for the lessons we have learned. Thank God for the lessons we have learned through the hard way, but we have learned our lessons. Nashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu Bwana amekuwa pamoja nasi. And Father, I want to give you the glory. Father, I want to give you the honor. Kwa sababu Bwana umekuwa nguvu zetu. Oh, tuinue mikono yetu tumwambie Bwana asante. Maana Mungu umekuwa nguvu zetu. Umekuwa nguvu zetu Bwana. Umekuwa nguvu zetu Bwana. Tumepita katika mambo mazito, lakini umekuwa nguvu zetu Bwana. Mtu ametoka mchana, ameenda biashara, lakini hajapata chochote, lakini hakujiuzuru. Bwana umekuwa nguvu zetu. We give you the praise, our God. We give you the honor, my Father. Tunakupa utukufu Bwana. Umekuwa nguvu zetu Mungu wangu. Na mtu alitoka niambia, Pastor, unajua hata sijui narudi nyumbani kuambia mama na watoto namna gani. Nilitoka kwenda kazini na sikupata chochote, lakini Mungu wa mbinguni hajaacha watoto walale njaa. Mungu amekutia nguvu kama ya kulungu. Wakati ungelijiuzuru haukujiuzuru. Wakati ungelikata tamaa haukukata tamaa. Mungu amekutia nguvu kama kulungu. Umeendelea kusonga mbele kama kulungu. Umeendelea kutembea, umeendelea kuinuka siku baada ya siku. Tunaimba wimbo huu pamoja na Habakuka tukisema, e Bwana, uifanya miguu yangu kuwa kama ya kurungu, naye ataniendesha katika mahali pangu na tena mahali palipoinuka. I pray for you in the name of Jesus. May you move to high places now. May you move to high places now. Shetani amejaribu Yesu mara tatu, na maandiko inasema baada ya mara ya tatu shetani alimuacha. Kuna mtu ninashukuru Mungu, you are moving to high places now. You are moving to high places now. Yani kama ni majaribu umejaribiwa, kama ni kupita kwenye moto umepita, you are moving to high places now, kwa sababu dhahabu hujaribiwa kwenye moto. Oh my Father, hata mwandishi wa Isaya nabii akasema ya kwamba Father, you have tested me in the fire of affliction. Umenijaribu katika moto. Kuna mtu ananiambia, askofu, mwaka huu nimejaribiwa, nimepitia kwenye moto. Mimi shukurani yangu ni kwamba baada ya moto wa Shadrach, Meshach, Abednego walipewa promotion. Baada ya tundu la simba na Danieli alipewa promotion. Maandiko inasema katika kitabu cha Ibrania ya kwamba tazama hawa ambao walivumilia yote, walipitia kwenye mambo mazito, waliona mambo mazito, waliona makubwa yakitendeka maovu, lakini walizidi kumtumainia Bwana Mungu wao. Na maandiko inatuambia tumezungukwa na wingu la mashahidi ambao tulioyaona waliona zaidi. I want to thank God for you, my listener, ya kwamba after the testing God is taking you to a place of promotion. Baada ya majaribu, baada ya kila mtihani, there is a promotion. Baada ya wale walifanya mtihani wa grade 9, leo kuna promotion ya kupelekwa in senior schools. Baada ya kila mtihani, there is a promotion to higher levels. I thank God, Father, for somebody ambaye amepita mitihani ya 2025. Ninakushukuru Mungu wangu kwa ajili ya wasikilizaji wangu waliopita mitihani ya 2025. Kuna vijana wangerudi nyuma, lakini wamepita mitihani ya 2025. Hey, my Father, my God, kuna wafanya biashara wangefunga kazi zao, lakini wamepita mitihani ya 2025. Kuna akina Peter waliopepetwa kama ngano, lakini wamerejea tena, wamepita mitihani ya 2025. My Father, my God, I begin early thanksgiving. Ninaanza shukurani za mapema because of the promotions that are coming our way. Tumepita mitihani ya 2025. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya letters of promotion ambazo malaika wanaanza kutumiwa leo. Ah, my Father, my God, kuna barua za promotion ambazo malaika wanaanza kutumiwa kuanzia leo. Waletee watu walioshinda vita, waletee watu walioshinda vita za 2025 in the mighty name of Jesus. I see in the spirit ya kwamba kuna barua ambazo zinaachiliwa in the spiritual realm, ziletewe watu walioshinda vita 2025 in the name of Jesus Christ, Son of God. Ziletewe watu ambao wamepiga vita vizuri, wamemaliza salama. Oh, mashaka yabazayaba, in the name of Jesus Christ. Kuna barua naona zikiachiliwa kutoka mbinguni, zinaletewa watu ambao walikataa kukata tamaa, walikataa kujiuzuru, walikataa kukata tamaa, walikataa kunywa dawa wafe. Oh my Father, my God, thank you, Father, for promotion comes not from the north, not from the east, but it comes from you, God Almighty. I see a promotion in 2026. I see somebody that has passed through the waters, that has been through the fire, yet my God, they never gave up. A promotion coming their way in the name of Jesus. Pendo, kuna barua naona katika ulimwengu wa rohoni zinaachiliwa, zinaachiliwa, zinaachiliwa kwa watu waliopigana vita 2025. Kuna Wamisri uliona ambao hautawahi kuwaona tena. Kuna mateso uliona ambao hautawahi kuiona tena. Receive your letter of promotion to higher levels. Miguu yako ipande milima kama ya kurungu. May you go on to the higher places in the name of Jesus Christ, Son of God. I pray for you, my listener. May you go higher. I say, may you go higher. Habakkuk anasema, you have made my feet like the feet of a deer. You make me walk upon high places. Receive your high places now. Receive your elevation to high places now. Receive your elevation to high places now. I say receive your elevation to high places now. Mbio umekimbia. Receive your elevation to high places now. Vita umepigana. Receive your elevation to high places now. Kuna siku kulionekana kama uko kwa giza, lakini haukukata tamaa. Receive your elevation to high places now in the mighty name of Jesus Christ. I pray for you today. Baba, katika jina la Yesu, wasikilizaji wanaonisikia leo kupitia kwa Ujuzi Radio, walio kwenye mtandao wa Facebook Live, Bwana, wacha wakapokee barua zao. I see their promotion. I see their appointment to promotion in the mighty name of Jesus Christ. Miguu yao imetiwa nguvu ya kupanda kwenye milima, miguu yao imetiwa nguvu ya kupandishwa kwenye milima in the mighty name of Jesus. They never gave up, and I pray, Father, in the name of Jesus, let your joy be their strength as we close 2025. Let your joy be their strength as we close 2025. Let your joy be their strength in the mighty name of Jesus Christ. I give God all the glory for you, my sister, kukuona mwaka ukiwa umeisha tena ukiwa na ushuhuda. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili yako ya kwamba umenisikiliza mwaka mzima, Mungu akakutia nguvu. I give God all the glory. Asante maana haukukata tamaa in the mighty name of Jesus.